Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie tena mimi sio masikini. Waambie tena nchi hii sio masikini. Sema tena mimi si jambo. Mabibi na mabwana, acha nimalize jioni ya leo. Ninawatangazia wote mlioko hapa, haijalishi namna ambavyo umekuja, acha ukiri wako ukibadilika na maisha yako yanabadilika. Wako wapi washindi hapa wanaosema nabadilisha ukiri? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie nabadilisha ukiri, nabadilisha ukiri. Biblia inasema kwa kinywa cha nabii Isaya, aliye mdogo aseme mimi ni mkubwa, aliye mnyonge aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme nina afya, aliye masikini aseme mimi ni tajiri, aliye na maiti aseme sija. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepiga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie si jambo. Nisaidie kuwatikisa tena watu wawili watatu, waambie si jambo. Mwambie na watoto wangu hawajambo. Mabibi na mabwana, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, chochote ambacho kimewahi kutamkwa kinyume cha maisha yako tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Piga makofi Yesu asikie. Piga vigelegele. Hallelujah. We need such a person. Tunamhitaji mtu ambaye anaweza akatuambia yale ambayo yana matumaini kwenye maisha yetu. You need the statement of hope. Na mimi ninasimama hapa natangaza waziwazi, haijalishi ulikuja kujaja hapa, lakini wewe hujambo kwa jina la Yesu. Nyumba yako haijambo kwa jina la Yesu. Watoto wako hawajambo kwa jina la Yesu. Familia yako haijambo. Piga kelele, sema si jambo. Haya ya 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 ya. Washindi wangepiga kelele, sema si jambo. Mimi pamoja na waombaji wengine, hakuna siku Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kwenye hotuba yake anaposema nchi hii sio maskini, nikisikia tu kesho yake lazima nikatoe sadaka. Lazima nikatoe sadaka. Kama kuna ibada ni lazima nitoe sadaka. Kwa nini? Nataka nikuambie, we don't need money. Hatuhitaji fedha, tunahitaji mtu atakayesema positive kwa ajili ya maisha yetu. You need a person. Unahitaji mtu ambaye atakayesema positive. Haijalishi tulikaririshwa kiasi gani, lakini nataka nikuambie Tanzania sio nchi maskini kwa jina la Yesu. Kama kuna Watanzania hapa wanaoelewa, wangepiga vigelegele, wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya.